Hali ya kisiasa katika nchi yetu sio nzuri, na nitawaambieni kwa nini. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na mwaka ujao ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka 2019 kwenye uchaguzi wa mwisho wa vijiji, wagombea wote wasiokuwa wa CCM walikuwa disqualified. Asilimia 95, 96 actually ya wagombea wote wa upinzani kwenye uchaguzi ule walifutwa, walienguliwa. Matokeo yake ni kwamba hapa tulipo 100% ya viongozi wa mitaa na vijiji na vitongoji, you name it, nchi nzima ni wana CCM na hawajapigiwa kura na mtu yeyote, kwa sababu sheria yetu inasema mpinzani wako akienguliwa ukabaki wewe peke yako unahesabika umeshinda. Sasa tunaenda kwenye uchaguzi wa vijiji na mitaa, nafikiri Oktoba au Novemba, na sheria ile ile imebadilishwa mwaka na tarehe na nini, lakini maudhui na vifungu basically ni vile vile. Waliofanya ule uchafu 2019 ni wale wale watakaosimamia uchaguzi huu. Kwa maana nyingine ni kwamba tunaenda kwenye uchaguzi bila mabadiliko yoyote ya msingi katika mfumo wetu wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Na nitaongeza hapa, tunaenda kwenye uchaguzi unaoendeshwa na TAMISEMI wakati tumetungiwa sheria juzi hapa mwezi wa pili inasema kwamba hizi chaguzi zisimamiwe na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, hiyo inayoitwa Tume Huru. Kwa hakuna mabadiliko yoyote ya msingi katika uchaguzi wa serikali za mitaa, hakuna mabadiliko yoyote ya kimsingi katika sheria na katiba kuhusu uchaguzi mkuu. Uchaguzi mkuu unahusu urais, wabunge na madiwani. Hakuna mabadiliko yoyote ya msingi. Waliochafua uchaguzi wa 2020 watasimamia uchaguzi wa 2025 kwa sababu Samia Suluhu Hassan na serikali yake na chama chake wanaimba 4R, na mojawapo hizo 4R ni reform. Wamekataa reform kabisa kabisa. 4R nyingine inasema reconciliation, upatanishi. Hakuna upatanishi wowote. Walioua watu ile miaka hawajaguswa, waliouawa ndugu zao hawajafidiwa, walioua wakafanya unyama, wakavuruga mali za watu, wakaumiza watu, hawajachukuliwa hatua yoyote na hakuna. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi katika hali ya kisiasa ya aina hiyo isiyokuwa na reform, na katika mazingira haya yakijirudia 2019 2020, tusije tukashangaa.
Shukrani kwa majibu mazuri.